Tugeukie taarifa nyingine ambapo afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa imeanzisha mafunzo kwa wanawake na vijana kuhusu masuala yanayofungamana na uchaguzi mkuu ujao ili kuwatayarisha kushiriki kikamilifu kwenye zoezi hilo.
Na sasa tunaungana naye Collins Shitiabayi akihudhuria kikao hicho kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Collins, kama unatupata, ni nani kutoka ofisi hiyo ya ORPP ambaye amewasili hapo kutoa hamasisho na ni shughuli ambayo imeanza na wenyeji wameipokea kivipi?
Hassan, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, yule ambaye anasimamia masuala haya ni mshirikishi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa ambao wamefika hapa. Wanasema kwamba kaunti ya Trans Nzoia ina zaidi ya vyama saba vya kisiasa na lengo kuu la kuandaa warsha hii ni kuhakikisha kwamba vyama vya kisiasa vinahusisha vijana, wanawake na watu wanaoishi na ulemavu katika uongozi, ndiposa siku zijazo pia waweze kuhisi wako katika uongozi wa taifa hili, na baadhi yao ambao wanaania viti mbalimbali waweze kutimiza ndoto yao ya kuweza kuwakilisha baadhi yao. Na singependa kuzungumza zaidi kwa sababu niko na mtaalamu hapa mshirikishi. Je, mmezunguka karibia tu upande, umezunguka katika kaunti ngapi na mwisho mnalenga kuafikia nini katika warsha hii?
Kwa majina naitwa Hope Nandwa, nasimamia North Rift Region, ofisi ya registrar, msajili wa vyama Kenya. Kwa sasa tumeenda Turkana, tumeenda Elgeyo Marakwet na leo tuko hapa Trans Nzoia ambapo tutakuwa tunazungumzia tuna kikundi cha vijana, kina wanawake na watu PWDs, tunawaita PWDs, people living with disabilities. Na lengo la hii mkutano sana sana ni inclusivity. We know the Constitution, Article 27, promotes inclusivity, and ORPP, Office of the Registrar of Political Parties, is actually holding a lot of forums on this particular issue to make sure that participation of these groups is enhanced.
Pia mmekuwa mkituelezea kwamba kuna baadhi ya wale ambao wameajiriwa kuweza kuwafuatilia vyama vya kisiasa katika eneo hili. Mnafuatilia nini? Wale ambao mmeajiri wanafuatilia nini sana sana katika eneo hili?
Kwa sasa msajili wa vyama has employed 47 county monitors, and we also have 290 constituency monitors, and their main aim is to look that political parties abide by the code of conduct. Yes.
Okay. Wakishindwa kufuatilia code of conduct, kuna hatua zozote?
Well, now, when that is a step at a time, because there's a reporting kind of structure that we have, and the county monitors report to a county coordinator who then will liaise with the headquarter office to actually make sure that these things are investigated, because one of our functions is actually to investigate complaints brought against a political party. So we investigate, and after that then something is done, definitely.
Swali langu la mwisho, je, katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa mmepokea malalamishi ngapi kutoka kwa vyama vya kisiasa ama yeyote ambaye analalamikia swala hilo?
Kwa sasa singeweza kuwa na nambari ile haswa, lakini kila siku huwa tunapata malalamishi na huwa kuna malalamishi definitely. There is complaints about registration of people in political parties, which as an office we've actually tried to enhance empowerment on how people can actually deregister themselves from these political parties. Yes.
Labda Dan, wewe pia ni kiongozi wa chama katika eneo hili, kwa dakika moja tu, warsha hii imewasaidiaje nyinyi kama viongozi wa vyama vya kisiasa katika eneo hili?
Mwanzo mimi niseme asante sana kwa ofisi ya Registrar of Political Parties kwa kutupa hii nafasi sisi kama vyama kuweza kuwa na mikutano kama hizi, tukijifunza na tukijua kwamba sisi kama chama changu cha DAP Kenya, ya kwamba tunatakiwa tufanye kazi zetu namna gani, tunatakiwa tufanye uchaguzi wetu namna gani, tunatakiwa tufanye siasa zetu namna gani ama kampeni zetu namna gani. So huu mkutano kwetu ni wa muhimu sana kama chama, na Tumejifunza mengi na tuko tunajifunza, tunajua by the end of the day tutakuwa tu tumepata the best among of what they have for us as a party, and more so as a party we know we have a lot of challenges with other parties as usual, but we are very determined kutoa the best among of our parties, and so far we've done our nominations very well and we are following the rules and regulation of the parties. Yeah.
Ni mkutano wa vyama vya kisiasa hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambayo inatazamiwa kuhamasisha vyama vya kisiasa pia kuhakikisha inajumuisha wanawake, vijana na wanaoishi na ulemavu na pia kufuata sheria ya vyama vya kisiasa ndiposa kusiweze kuwepo kwa malalamishi zaidi kuhusiana na vyama vya kisiasa katika taifa hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Hassan.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia.